Gentlemen, Orongo Bongo24, the house of all exclusive stories. Merito Mr. Mamen. Big shout out to you ambao anazidi kusubscribe, like na comment. Ndio hivyo hivyo ambavyo na mimi nazidi kuletea exclusive stories kila kukikucha. Nimekutana KWISAH hapa. Tabi tuzungumze stories zetu. Tumekutana Kijichi hapa kwenye Mary Mary Club. Tuzungumze habari za uzinduzi na vitu ambavyo vitakuja kufanyika hapa. KWISAH, ni
Fresh, mambo vipi?
safi kama kaa.
Kama kawa mkia pia.
Shikamoo.
Marahaba, mimi mkubwa sana kwako. Una umri gani?
Umri mkubwa.
Mimi ni mkubwa sana kwako. Sio kitasnia, nazungumzia kiumri tu. Mimi ni kaka yako sana. Yeah, miaka kadhaa. Kwa hiyo marahaba, nimeipokea.
Nilisikiaga kwenye media turuhusiwi kusalimia, wewe unaruhusiwaje?
Inaruhusiwa, si ungwana tu. Ili ni chachu ya kuanzisha mazungumzo.
Kwema lakini.
Sorry?
Kwema lakini.
Kwema kwema.
Habari za ICU zinasemaje?
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunaendelea kufanya vizuri. As long as mnaendelea kutuona kwenye TV pale, ina maana mkataba bado ndo kwanza unaanza na Multi Choice DSTV. Kwa hiyo ina maana pia mashabiki wanaelewa tunachokifanya, ina maana tunawafurahisha watu majumbani.
Tamani tuwape sifa wasanii wetu ambao wamefanikiwa kupata tuzo mwaka huu. Nafikiri kama Tanzania tumebarikiwa sana. Yes, Rayvanny nominated Grammy, Harmonize tuzo tatu, Platnumz MTV EMA pia na amechukua tuzo sijui Best Influencers. Tuwapongeze pia kwa ambacho amekifanya. Sio kila time labda tu tunawazungumzia labda ni kidogo au hivi.
Ni kweli, of course, big ups nyingi sana kwa Konde Boy. Kwa sababu zile tuzo alizozipata ni kwa ukubwa sana, umeona. Big ups of course pia kwa Diamond kwa tuzo yake aliyopata ya MTV, lakini nominations pia ambazo wamezipata wakina Rayvanny, S2Kizzy ni kitu kikubwa, ni hatua kubwa. Japo ya kina Rayvanny kuna mtu mmoja kwenye comment niona anasema hiyo mbona hiyo tuzo nomination yake ni kama ya mtoto wa shangazi wa mtoto wa shangazi. Ah, jamani acheni hivyo. Nomination nomination, kwa sababu yule wamenominatiwa kwenye album ya yule msanii Maluna, Malumi, sorry, Malumi, Malumba, Maluma.
Maaluma.
Si yule ambaye aliimba na Rayvanny eh? Yes, kwa kwenye album, kwa sababu hiyo ngoma alitengeneza S2Kizzy. Kwa ni kitu ambacho wana haki ya kujivunia because kuna mkono wao pale kwenye ile album ambayo imenominatiwa kwenye Grammy. Umeona? Lengo ni kwamba sasa wao single handedly waweze kupata nominations, umeona, best international act kwenye hizo hizo Grammys, BETs. I mean, mwisho wa siku ndo jinsi ambavyo tunaona muziki wetu unakuwa, kwa sababu wa Nigeria wameshafika huko. Yes, na nadhani Watanzania ndo tunapoelekea huko, kwa sababu muziki wetu ni mkubwa, ni mzuri, wasanii wanafanya juhudi kubwa kututangazia game letu nje. Yeah.
Unahisi atakuwa anakosea labda Harmonize kusema watu washerekee wampokee airport pale shangwe?
No, akosei, ni namna ya kujibrand na ni namna ya kutengeneza attention na ukubwa wa lile jambo. Unajua mwisho wa siku usipojisifia sasa nani atakusifia? Sometimes unaweza kuwa unasubiri watu walisherehekea jambo lako, kumbe watu kila mmoja yuko busy na njaa zake. Kwa hiyo ukitengeneza excitement wewe mwenyewe, ina maana kila mtu moja kwa moja anakuwa excited kwa sababu wewe mwenyewe tayari umeshaitengeneza ile shamra shamra. Hajakosea hata kidogo. Mbona Diamond tumeshaona mara kibao anarudi na tuzo moja tena, kipindi hiko vituzo, kipindi hiko tuzo moja moja tu labda nini na nini, lakini Shazi anarudi na Zari tu, achilia mbali tuzo, akirudi tu na Zari, mapikipiki manini wanakodisha. Kwa hiyo kama anakuja na tuzo tena ni tatu, sijui kama sio mbili, yes, ni kitu kikubwa. Yes, aje yani afanye kwa ukubwa, na sisi tuko kwa ajili ya kumsupport. Nini, alikuwa ni mtu yani kaka, yani kinyonge, hata kumuona vile ana trendi kwenye social media ilikuwa hatumuoni tena na zile fujo fujo zake na nini. Hata baadhi ya mialiko nadhani alikuwa anai turn down, kwa sababu unajua mtu kama yule kashazoea kwamba akienda kwenye mialiko nini anaenda na bounce kama na mademu wawili, wanawake zake wawili nini fresh. Sasa hivi tumeona tu jambo la juzi la Wasafi, kajipata kwa Zai pale. So umeona balaa limeanza kwanza, mara anamvua viatu, mara nini. Sasa ina maana tutarajie kwamba tutayaona mengi. Haji sasa hivi kajipata. Na tunaona nadhani cha msingi ni furaha. Kwa kama pale ana furaha, wapeane raha tu. Sisi kazi yetu tutaendelea kuifanya.
Huoni kama labda itatengenezwa kwa kasi fulani hivi kwa Dulla Makabila kwamba brother Manara
Lazima, sababu tumeona kwamba Dulla si anakomentishana huko na Rushaina. Lazima itatengeneza ukakasi na lazima itatengeneza yani kuna kanamna fulani hivi Haji na Dulla watakopo hawaseto vizuri pamoja sehemu moja. Itatengeneza ukakasi na najua watakuja kurushiana madongo, hilo naliona kabisa, sababu Dulla Mswahili, Haji mwenyewe hajapoa hajaboa.
itakuwa sawa, lakini
Itakuwa sawa tu. Utamu unacheza na utamu nini? Kila mtu anakuwa anacheza kwake.
unajua Manara mpaka kubeba viatu sio swala dogo.
Sio kitu kidogo. Rusha nani yule Zai Mtundu. Usitake nikwambie mambo mengine ya kiutu uzima sana, ila ni mtundu. Kwa taarifa tulizonazo Zai ni mtundu. Nikishasema mtundu wewe unaelewa. Basi ndio hivyo.
Kuna vitu yeye kapewa extra.
Kuna vitu fulani hivi, yani yeye arage lake linakuja na nazi tatu. Kama sio nazi tatu basi nazi nne. Nazi nne unazijua?
Mambo ya Zailisa.
Anazikuna mwenyewe. Afu unaonekana sijui ni Mpemba au ni nini? Maana unavyoitikia Yaani unaendana na mimi sawa.
Sawa kwetu kwa Zanzibar.
Mtu wa Tanga huyu. Anapenda sana baba kiufuska ufuska huyu. Nazi nne basi mpaka najisahau kwamba tunafanya interview.
Bana sawa.
Mtoto mashallah. Yes.
Zailisa mashallah kweli. Na Manara anapenda vyeupe vyeupe fulani. Na jana hapo ex wake pia alikuwepo kwenye mduara.
Ndio, mimi sikuwepo kwenye hiyo event, lakini nadhani kwa hizi clips nilizoziona ex wake Robaina au nanili Rushaina.
Yule 40.
Robaina, yes of course Robaina si burudani zile anazipenda sana. Kama alikuwepo sijui kama watakuwa hata walisalimiana. Sidhani kama watakuwa walisalimiana, waliachana vibaya. Yeah, pamoja na kwamba wamezaa, lakini nawatakia heri. Mwenyezi Mungu afanyie pesa kupitia channel yetu ya Maisha Magic Bongo.
Na
Yeah.
baadhi tuwapongeze pia, mnatumia njia ngumu sometimes kupata hizi taarifa. Sometimes mnapigika pia, lakini bado ujumbe unafika.
Sana, yani kinoma noma. Kwa mfano kama ukizungumzia njia ngumu, kwa mfano kama kipindi cha leo tulienda maeneo ya Jangwani. Sasa nadhani unajua baada ya yale mafuriko kutokea, ukienda maeneo ya Jangwani unakutana na kitu gani eh? Haja nini za binadamu, vitu vibichi. Lakini tulipita Kariakoo kuchukua mabuti, tukapita kwenye hivyo vitu vibichi. Lengo ilikuwa ni kuzungumza na wakazi wa pale, kujua tabu gani wanazipitia na kufikisha ujumbe. Of course ni kitu ambacho watu serikali inakifahamu na huenda ikawa wameshahojiwa sana, lakini namna ya sisi ICU kufikisha zile kero zao na wito wao kwa serikali ni tulifanya kwa kiutofauti. Kwa hiyo kwa mfano kama show ya leo watu wataenjoy sana. Yeah.
Meri Meri Club kuna jambo lenu ICU ambalo mnataka kulifanya. Pengine ingekuwa ni wasaa sahihi wa Bongo24 kuweza kutambua zaidi hii show itakuwa ni ukubwa gani zaidi.
Show itakuwa ni kubwa sana kwa sababu show yenyewe inaandaliwa na kipindi kikubwa sana. Kwa hiyo obviously hatuwezi kufanya kitu ambacho kitashuka kiwango cha kipindi chetu. Meaning maandalizi mpaka sasa hivi tumeshafikia 90% naweza nikasema, namna ambavyo tutaburudisha mashabiki zetu na watu wote ambao watahudhuria, namna ambavyo tutaingia, namna ambavyo tutafanya kile ambacho kitafanyika pale, vyote tumeshajua na tumeshavifanyia rehearsal. Umeona? Kwa hiyo maandalizi ni makubwa kutokana na kwamba hata brand ambayo kipindi kinaonekana DSTV sio brand ndogo, watu wategemee vitu vikubwa.
Last time show mlifanya Small Planet pale, mlialika watu wengi sana. Pengine kwa ukubwa ule ule ambao mlialika, pengine kwa huku itaongezeka maradufu zaidi.
Yes, itaongezeka maradufu zaidi. Umetumia neno kidogo la kinani, lakini maradufu zaidi. Yes, itaongezeka maradufu zaidi, tutafanya kwa ukubwa zaidi ili kukidhi kile kiu cha burudani kwa unajua mashabiki zetu wa ICU na wanakijichi huku kipande cha Temeke wajue kabisa kwamba tuweke alama kwamba dai bwana, kulikopo kuna ICU alikujaga hapa hatari. Hilo ndo lengo.
Ile eneo ni jipya bado.
Yes, hapa ni papya na ni sehemu ambayo of course pia ICU tunaweka alama ya kupazindua, lakini nje tu ya kupazindua sio kwamba ndio patakuwa panafunguliwa rasmi siku ya kesho, hapana. Palikuwa tayari pameshaanza kuoperate. Sisi tuseme, excuse me, sisi tuseme tunapazindua kiupande wa kiburudani. Umeona? Of course Kings walishawahi kuja hapa kuperform, lakini tunaamini wao ndo, sisi ndo tutakuja kuwafunika hao Kings sasa. Kwa kesho watu watarajie makubwa.
Huwa mnatumia kigezo gani cha kuhakikisha watu mnaoalika mnao maintain kwa pamoja, kwa sababu unajua industry yetu sometimes conflict hizo watu wanakuwa wanagombana. Nimeangalia hata ile list ya watu walioalikwa Small Planet, kuna wengine walikuwa sintofahamu, lakini by the way walialikwa na wengine walifika.
Yes.
Huwa mnatumia mbinu gani kwamba bana wote waje?
Well, unajua show yetu ya ICU sio adui kwa mastaa, kwa sababu leo hii utamdoboa, kesho utamsifia, kesho kutwa atahitaji ulipush jambo lake, umenielewa? Na kesho yake nyingine atakupa interview labda pale ambapo una uhitaji wa kupata exclusive, basi yule star atakupa exclusive. Kwa hiyo star yoyote ambaye anajitambua kama mimi ni star, anaelewa kabisa kwamba mimi kusemwa ni jadi yangu, nishakula kiapo cha ustaa, basi sina budi bali kukubali lolote ambalo linatupiwa. Of course vitu vinakuwa vina limit yake, na uwezi amini hata sisi pamoja na yote ambayo tunakuwa tunayaonesha maumbea manini, lakini pia sometimes inafikaga tunajirudi nyuma kidogo, kunakuwaga na roho ya kibinadamu kwamba da bwana hivi mtu hapa huyu tustiliane kidogo. Unajua kuna mwingine anakuwa ni over limit. Kwa hiyo sasa wale wanaoelewa kwamba hawa jamaa wapo kwenye kazi yao ya umbea, leo wameniumbua, kesho watakuja watanikombatia, watanisifia au watanitetea, basi ndo huyo ambaye unakutana naye au utamwalika, atakuja all smiles, atacheka, mtafurahi na nini, mtaoneshana vitu. Mwingine atakupa na jambo lake pale pale pale, bwana mimi nina jambo langu hivi na hivi na hivi hivyo. Kwa hiyo ukiona mtu anajiita star afu haelewi kwamba kuna watu wanaitwa wambea, kwa sababu hata Marekani kuna ma TMZ, umeelewa? Tena wale ndo noma noma kabisa, yani wale wanakesha kwenye miti masaa 24, unakesha kwenye nyumba ya Diamond mpaka upate picha akiwa anatoka. Huku kibongobongo, yani kama vile ndo tunapoelekea sisi ICU, kwamba madroni nini, vikamera vya peni vinini, yani mwaka huu mpaka unaisha kuna container letu linakuja, walitarajie mastaa wajiandae, kwa sababu kuna vitu fulani hivi tumeviagiza. Unaongea na mtu hivi anajifanya kama vile anamsengenya star mwenzie, kumbe mawani tu haya anarekodi. Hiyo ndo tuna level tunaoendea sisi, umeelewa? Hivyo yani tutaufanya umbea wetu wa kiintelijensia zaidi. Kwa hiyo wa mastaa ambao hawaelewi kwamba kuna kiwanda cha wambea, hauna sababu ya kujiita star, kwa sababu unajiita star alafu hutaki kuzungumziwa vibaya wakati tunachozungumza ni cha ukweli. Then you're not a star. Yani wewe ni mtu tu ambaye unafahamika kama mtu mwingine yoyote mtaa wa pili. Yeah.
Sawa, tutakuwa sahihi tukisema Haji Manara amejipata kwa Zailisa sasa hivi.
Yeah, tutakuwa sahihi. Unajua kiukweli kabisa, Haji wote tuliona kabisa baada ya zile ndoa zake mbili kushindikana na
Mara nyingi sana unakuwepo na Juma Lokole kwenye kazi, lakini nashangaa kwenye matukio sikuonagi KWISAH, sijui shida ni nini.
unanitafutaga? Huwezi kuniona mimi sio mtokaji. Yes, ni sio mtokaji kwa sababu mimi nje ya masuala ya ICU ni mtayarishaji wa vipindi. Kwa hiyo ninakuwa niko busy kwenye productions huko. Sometimes nakuwaga niko nyuma ya kamera kama mwamba pale, lakini si shoot, ila nakuwa na direct. Kwa hiyo nina kazi za watu nyingi, lakini sio tu hivyo, hata wenzangu pia wana kazi zao nyingi, ila tu mimi sio mpenzi wa kujichanganya na watu. Hilo nimeshalifanyaga tafiti mwenyewe, nimeona tu haiwezekani. Yaani mimi nina phobia ya watu, na sio kitu kibaya, lakini ni kitu kibaya pia sometimes, kwa sababu kujichanganya na watu unapata connection na watu wengine tofauti, lakini ndio hivyo, yani siwezi I can't help it. Yani sipendagi tu yani ile kujichanganya na watu. Ikitokea labda kama hivyo Mary Mary kesho fresh, ila si eti kesho Element, kesho kuta kidimbwi, kesho yake si nini, Vishanishindaga. Nadhani pia umri unachangia. Kwa hiyo itakapotokea unaniona nipo sehemu kwenye nini, labda ndo kama hivyo, nipo kikazi au nimealikwa, nimeenda kwa heshima ya watu walionialika, au mimi mwenyewe nimeamua tu mara moja moja. Yes, yani sio kwamba ndo sitoki kabisa, hapana. Huo utakuwa uzee, ila jibu lako nadhani umelipata.
Nafikiri tumalize hivi. Unatumia njia gani kuwekana sawa na watu ambao ulikosana nao kwenye kazi? KWISAH kazi yako unaifanya, kuna wasanii wanakumind au kuna watu wanakumind kabisa, yani kwa nini uumbea umeufikisha kwa wananchi? Wewe unatumia njia gani kuhakikisha tena mnapatana kwenye maisha ya kawaida ili shughuli ziwe zinaendelea?
Well, nikiona nimekosea naomba radhi. Yaani mimi ni naaminiki sana kwenye samahani na inatokaga moyoni. Kwa bwana nisamee. Lakini si unajua tena kazi yangu, sababu mimi kuna watu ambao ninaheshimiana nao, tulishawahi kununiana, hata wasanii wengine tunanuniana na nini, na kuomba radhi kutoka moyoni.
Sasa ni wewe mwenyewe utakavyoipokea, na nitakuomba radhi sio yani zaidi ya mara moja. Mimi ni muumini sana wa kuomba, wa kusema samahani, kwa sababu pia samahani naiamini. Lakini nikiona yule mtu pia ana jambo lake jema, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kuhakikisha kwamba nalisupport pasipo hata yeye kuomba support. Ametoa album na either nitapost au hata kwenye kipindi tutaliongelea, tutali nini, au kama ametoa ngoma yake tunahakikisha kwenye kipindi ndo tunaanza nayo pale, tunaamshaamsha na nini hivyo, tuna balance. Kwa hiyo sasa ukikuta sasa mtu haelewi hivyo viwili, haelewi juhudi na nini, kwamba hao bwana sometimes na nini wanakoseaga na wenyewe ni binadamu, itakuwa na mtihani.
Shukran sana
Nakushukuru pia. Unaitwa nani?
Mamen.
Mamen.
Mr. Mamen.
Best?
Mr. Mamen.
Oh, Mr. Mamen. Yeah, that's better. Mr. Mamen. Okay.
Shukran. Farijika kupiga story na mimi.
Alright, poa. Pamoja sana.
Bwana, huyu ni my brother KWISAH. Tumezungumza mengi hapa kupitia Bongo24. Mcheo ni kwamba tukutane Mary Mary Club siku tarehe tutakupatia hapa kwa ajili ya kuweza kusherehekea kwa pamoja. Unaambua malazi yapo, mziki upo, misosi ipo, ulinzi upo, parking ipo, media tupo, wasanii wapo. Unakosa nini? Tukutane next time. Ciao.